Nasikia mmenifuta kazi.
Unauliza nini? Ondoka kafundisha watoto wako.
Wapo kiunoni naongeaje nao? Umetafuta muda kunifuta kazi, umeenda kuchagua asubuhi wanafunzi wamenipalia kooni, hawanyweki wala hawatemeki. Wanafunzi wenyewe na vichwa vigumu kama sakafu ya kaburi. Alafu nakuja ghafla, oh, kuletea taarifa za msiba eti nimefiwa na kazi. Nizikie wapi? Sijajiandaa. Nipeni sababu ya kuniachisha kazi Januari. Hata muhula wa kwanza sijamaliza, nianze mwaka kwa kuachishwa kazi. Mataka na niache kazi mwaka mzima. Niambieni sababu ni nini?
Tena hapo moto umechelewa. Ilibidi nikupigie simu kabla hujatia mguu shuleni. Kwa taarifa yako, taarifa imechelewa tu kufika. Tumekufuta kazi tangu mwaka jana. Kama ndo umevuka mwaka huna kazi, basi hutopata kazi mwaka mzima.
Yani mmenifuta kazi tangu mwaka jana.
Mwalimu Janeti. Mwalimu Janeti.
Abe.
Njoo mara moja.
Abe.
Kuanzia leo utafundisha darasa la sita Kiswahili.
Kijuso haamini anachokiona. Haya, zamu yangu mimi Kijuso. Hivi mnagawanaje mali marehemu ajafa? Tena mnaitana kabisa Mwalimu Janeti. Mwalimu Janeti, njoo kuanzia leo utafundisha Kiswahili darasa la sita. Kosa hamsemi, nimefanyeje?
Tumekufuta kazi kwa sababu ya mdomo wako. Hauna breki. Unaongea popote na chochote kile.
Wewe una mdomo. Hapo ulipo naongelea unyayoni. Kama shida ni mdomo, kwa nini mfukuze mwili? Si mfukuze mdomo. Na kuitana juu ili na ili mmelipitisha nyie kamati ya wake wenza. Kazi kufuatilia walimu wenzenu tu, umbea umekujaa baka kwenye kitambi. Na hiyo pumu yako ya mkopo, wewe huumwi pumu wewe. Punguza umbea. Naongelea watu usiku umeenda kupumzika kwa pamoja. Nadhani hatujui. Ukabaka mtoto ukaenda kutishia wazazi wake. Hawakwenda kushtaki. Sasa mimi nitaenda kufufua upya, nitakujifti zawadi ya jela miaka 30. Serikali sio kama ya baba yako. Ehe, na wewe mwenye kiriba tumbo cha uzazi, mwili haushiki nuru kwa kutendesha dhambi wanafunzi, kujirekebisha tabia zako za kuonesha watoto wa watu walipotoka, kuwaezeka ubofu wa magonjwa, utaki. Baadaye utafute mtu akuombee ndo kwanza sikio lipo juu kama wepa za fuso. Ukizungusha kichwa kulia, ukulisha kushoto, taarifa za sehemu yote hiyo ushanasa. Tangu nikujue nikukute hii shule huu mwaka wa 4 hata mate utemi. Kila siku ona olewa, kazi kupakia mbegu za wanafunzi, utazama daftari. Kwanza nina kazi sina. Ewe ndugu mwalimu mkuu.
Unayo, kaendelea na kazi.
Asanteni, mitano tena. Wanafunzi, niliishia wapi? Ulivyoitwa Mwalimu Janeti. Kitufe nitakuponda jiwe mbwa wewe. Nilivyoitwa ndio vinatoka kwenye mtihani.